Ndugu washiriki, kipekee kabisa niungane na wote kutumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kudumisha amani na mshikamano katika taifa letu na kuweka mazingira rafiki na wezeshi kwa watu wenye ulemavu kufikia malengo yao ikiwemo ya kielimu na kiuchumi. Aidha, natumia fursa hii kutoa wito kwenu kuendelea kumuunga mkono kiongozi wetu huyu na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, afya njema, nguvu na umri mrefu ili aweze kulitumikia taifa letu na kutuletea maendeleo zaidi ndani ya nchi yetu. Ndugu wananchi, ni jambo la faraja kwangu kuungana nanyi katika hafla hii maalum yenye lengo la kuwakutanisha pamoja na kuwaunga mkono watu wenye ulemavu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo shughuli hii imefanywa wakati mahsusi kwa ajili ya lengo la kutoa sadaka hii ya iftari pamoja kwa kutoa sadaka hii ya iftari ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Umi Hamis Nderiananga, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, kwa kushirikiana na wenzake pamoja na ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Tunasema msaada huu ama shughuli hii imekuja wakati mwafaka. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nasema asanteni sana na hongereni sana, tunashukuru sana. Aidha, hatua hii ya leo imeakisi mafundisho ya Mola wetu mtukufu ambaye ametutaka tufanye matendo mema yanayomridhisha yeye, ikiwemo kutoa kwa vile tulivyobarikiwa na kuwasaidia masikini, mafukara na watu wenye mahitaji maalum, jamaa, mayatima, wajane na kutoa kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awazidishie neema kwa wale wote ambao wametoa iftari hii pamoja na baraka tele kwa siku zijazo. Napenda kutoa wito kwa taasisi mbalimbali na wengine wote ambao wana uwezo kuunga mkono juhudi hizi ili ziwe endelevu na tuweze kuwafikia watu wengi zaidi wenye uhitaji wa kufanya hivyo. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata fursa sawa kama walivyo wengine. Katika kulifikia hilo, serikali imeifuta sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2006 na kutunga sheria mpya ya watu wenye ulemavu namba 8 ya mwaka 2022 ambayo imeweka misingi imara ya kuwalinda na kuwaendeleza watu wenye ulemavu hapa nchini. Kadhalika, serikali imeanzisha mabaraza ya wilaya ya watu wenye ulemavu katika wilaya zote kwa lengo la kuhakikisha watu wenye ulemavu wanatambulika na kujumuishwa katika sera, sheria, mipango na programu mbalimbali za maendeleo. Serikali imefanikiwa kujenga skuli nyingi hapa nchini ikijumuisha skuli mbili za dahalia za watu wenye ulemavu ili kuhakikisha tunaboresha ustawi wa watu wenye ulemavu katika kujiendeleza kielimu. Serikali itaendelea kuweka mazingira bora kwa watu wenye ulemavu ikiwemo kuwawezesha kwa kuvisaidia vikundi vya watu wenye ulemavu kupatiwa mikopo isiyo na riba kupitia Wakala wa Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi ZEA ili waweze kujiendeleza kiuchumi. Kuzisimamia taasisi zinazotoa vibali vya ujenzi kuhakikisha tunakuwa na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu ili waweze kuzifikia fursa na huduma mbalimbali ikiwemo elimu, afya na nyinginezo. Ndugu wananchi, serikali imetoa kipaumbele kwa nafasi za uongozi kwa watu wenye ulemavu kwa ngazi mbalimbali, na naomba nikiri kuwa wote ambao wamepatiwa nafasi hizo wanatimiza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa sana.
Serikali itaendelea kutoa nafasi mbalimbali za uongozi kwa watu wenye ulemavu ili kwa pamoja tuendelee kulijenga taifa letu na vile vile kuhakikisha wanapata fursa zote za ndani ya nchi na nje ya nchi, ikiwemo kushiriki katika mashindano ambayo yanafanyika katika nchi mbalimbali duniani. Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wazazi na walezi, jamii na taasisi mbalimbali kuhakikisha tunawasimamia vyema wale wote wenye ulemavu ili waweze kupata haki zao na fursa zinazojitokeza, huku tukitambua kuwa sote ni walemavu watarajiwa. Ndugu wananchi na ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa ndugu yangu Mheshimiwa Ummy, Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika nafasi yake hiyo, lakini katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata usawa kwa wale watu wenye ulemavu na watu wengine. Nikushukuru sana ndugu yangu kwa mashirikiano makubwa. Bahati njema ndugu yangu Ummy, mimi namfahamu muda mrefu, amekuwa mstari wa mbele kabla hajakuwa na nafasi hiyo, lakini amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa sana kwa serikali kuhakikisha nchi yetu inaendelea na watu wenye ulemavu wanaendelea kuthaminiwa katika nyanja zote. Nikushukuru pia kwa maono ya kuamua jambo hili kuja kulifanya Zanzibar, maana ungeweza tu kulifanya mkoa wote wa Tanzania bara, lakini kwa heshima kubwa ukaona jambo hili uje ushirikiane na ndugu zako wa Zanzibar. Kwa kweli tunakushukuru sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akulipe zaidi. Lakini niwashukuru waheshimiwa wabunge ambao mmekuja hapa na waheshimiwa wawakilishi. Kwa hakika naelewa mchango wenu katika kuhakikisha maendeleo katika eneo hili la watu wenye ulemavu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa, akupeni baraka, nanyi muweze kufanya mazuri zaidi katika majimbo yenu, lakini kwa nchi yetu kwa ujumla. Sisi tunafarijika sana. Mimi leo sijategemea kama Mheshimiwa Mwanahamisi atakuwepo hapa, lazima niwe mkweli. Sijategemea atoke Magomeni aje hapa, sijategemea, lazima niwe mkweli. Lakini nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge Mwanahamisi, Mheshimiwa mbunge wa Tunguu, mwenyeji wetu. Kwa hakika sina cha kusema, lakini nawashukuru sana na wale wote ambao wamefika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa la vijana wetu. Lakini nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati yetu ya ustawi, Mheshimiwa Sabiha Filfilthan. Yeye kwenye kamati hizi jambo hili linawagusa kabisa kabisa. Inawezekana hayuko moja kwa moja kwenye watu wenye ulemavu, lakini ukisema ustawi maana yake ina wigo mpana. Ina wigo mpana. Ukisema ustawi wa jamii huwezi kuwatoa watu wenye ulemavu. Na ndio maana hapa Mheshimiwa Waziri wa Afya ameeleza vizuri sana sana. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Sabiha, lakini naendelea kuwaomba wananchi wote tuendelee kuwaunga mkono vijana wetu hawa na tuendelee kushirikiana nao, maana hawa wanatoka miongoni mwetu na hawa ni sehemu yetu sisi. Kwa hiyo kila aina ya ushirikiano tuendelee kuwapa vijana hawa, na sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama ambavyo imeelezwa, tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano na kila fursa ambayo tutaona inawafaa watu wenye ulemavu, niwahakikishie serikali tutafanya hivyo.
Mimi naitwa Ussi Khamis Debe, ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu ambalo lipo chini ya ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Leo tumekutana hapa ambapo ni mwezi 30 Shaaban. Sisi kama serikali tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunawafikia makundi ya watu wenye ulemavu, na lengo kuu la kukutana hapa leo ni kugawa iftar.
Kwa familia za watu wenye ulemavu 500, ambapo ni kupunguza ugumu wa maisha ambao makundi yetu yanayo. Tunafahamu kwamba makundi, hasa kundi letu la watu wenye ulemavu, lina changamoto nyingi. Kwa hiyo kwa kulijua hilo, serikali kushirikiana na wadau tumeona leo tuje tuanze kuunga mkono kundi letu ili kuhakikisha tunakuza ustawi wao na tunapunguza ugumu wa maisha ili kuhakikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafunga kwa utulivu na amani. Sisi kawaida chombo chetu ni chombo cha serikali ambacho kinasimamia masuala ya watu wenye ulemavu Zanzibar, ambalo ni Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, na anayezungumza hapa ni mteule wa Rais. Na tuna nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais kuzungumza naye changamoto zile ambazo zimeshindwa kutekelezwa na wizara. Sasa zinakwenda juu kwake kwa ajili ya kupata hatua za maamuzi. Sasa sisi tumekuwa hatuna changamoto kubwa ambayo inasababisha tusiweze kupata solution ya mambo yetu. Lakini kwa kiupekee naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mahitaji ya watu wenye ulemavu yanafikiwa. Sasa hivi miundombinu yote ambayo inajengwa inazingatia masuala ya watu wenye ulemavu.